Pole sana kwa yote yaliyokukuta, ila unatakiwa kumuomba sana Mungu akusaidie kwa hichi kilichotokea. Hata mimi moyo wangu unauma sana, lakini huwezi kuamini alichopanga Mungu mwanadamu huwezi kupangua. Mimi ndo mwanaume nilipangiwa niwe na wewe katika haya maisha, na kuahidi urembo, nitakutunza, nitakufanyia kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Sitoruhusu utoke na machozi kwenye paji la uso wako, na kuahidi nitakupenda sana zaidi ya sana. Pole. Ukata juisi yako, endelea kunywa.
Habari yako shemeji yangu? Usiogope shemeji.
Lakini dogo, mimi nilikwambia wewe fanya tu urudi kwa mumeo.
Mimi nirudi kwa yule kiwete? Hapana, kwa kweli. Yeye mwenyewe si ndio aliamua mimi kuniuza kwa rafiki yake. Ni kitu ambacho hakiwezekani dadangu. Yaani siwezi. Siwezi hata kwa bahati mbaya.
We. Lakini unajua nini? Ndugu yangu mimi sikulaumu sana. Yule aliyataka mwenyewe.
Yaani huwezi amini dadangu. Penzi jipya lina raha yake bwana. Unajua penzi jipya lina raha yake dadangu, napendwa mpaka naogopa.
Huwezi amini leo nilivyomuona. Shemeji ni wewe?
Mbona unashangaa shemeji yangu? Ni mimi. Hatimaye nimepona.
Hivi naota au?
Najua unajiuliza umeniona mimi au ni mwingine. Hebu ngoja tuzungumze kwanza.
Najua najiuliza shemeji yangu nimeponaje, lakini inatosha tu kusema kwamba Mungu aendelee kushukuriwa sana, kwa kuwa Mungu ni mwema. Hatimaye nimerudi katika hali yangu, alhamdulillah. Lakini shemeji, nimeonelea kwamba niachane kabisa na yale mawazo ya kwamba mke wangu nimwache na olewe na Kani. Naomba unisaidie ili mke wangu aweze kurudi nyumbani. Naomba unisaidie katika hili shemeji yangu.
Lakini shemeji, unakumbuka leo maneno yangu niliyokuwa nikikwambia? Nilikwambia shemeji, fikiria kabla ya kutenda, lakini hukutaka kunisikiliza. Hivi shemeji, unavyohisi ni rahisi kabisa mtu ambaye alishazama kwenye penzi kwenda kumtoa? Halafu shemeji, nilikukumbusha kitu kimoja tu, nilikwambia kwamba kuugua sio kufa, lakini pia hukutaka kunisikiliza.
Shemeji, kikweli hata mimi mwenyewe nahisi nimekosea. Na ndio maana nasema yaliyopita si ndwele, iko haja ya kuganga yajayo. Naomba hata kama utakuwa unafahamu shemeji yangu wapi mke wangu hayupo, naomba nimfuate nipate kumwomba radhi katika hili, arudi nyumbani tutengeneze maisha. Mimi nimeshapona tayari. Kikweli nilifanya vile kwa sababu nilikuwa katika hali mbaya sana. Ndio maana nasema yaliyopita si ndwele, iko haja ya kuganga yajayo. Natamani uniambie mke wangu yuko wapi, nimuone, nimuombe radhi, tutengeneze maisha.
Shemeji, kiukweli mimi mwenyewe yani sijui kwamba yuko wapi. Labda tu nifanye kukusaidia nimtafute tu kwenye simu, lakini sijui yuko wapi.
Shemeji, nashukuru. Acha mimi nikuache, lakini kama utapata fununu zozote kuhusiana wapi alipokuwa mke wangu, nitaomba unijuze na umfahamishe kwamba mimi ni mume wake. Leo kesho akaye akitambua kama mimi Lunde ndiyo mumewe. Ninampenda kwa dhati mke wangu, nahitaji tutengeneze maisha, na yale niliyosema yote natengua kauli yangu. Mke wangu nampenda na ataendelea kuwa mke wangu. Nikutakia siku njema shemeji yangu.
Na kwako pia. Yaani kama vile nilikuwa kwenye njozi. Unajua nilipagawa? Siamini kama ndio yule alikuwa anaumwa.
Umeona?
Mdogo wangu mzima.
Bwana usimtanie. Yule bwana yeye kawa mzima kweli.
Mume mzima. Akaja ananiambia, "Oh shemeji, nimetengua kauli zangu, mke wangu namtaka sijui na nini." Nikamwambia bwana wewe, nitamwambia. Ndio maana nikakupigia simu chap chap, njoo nikwambie nikupe ubuyu.
We takwambia.
Kwanza unajua hata mimi mwenyewe nashangaa, yaani sijui hata yaani sielewi kapona ponaje.
Labda kwa kuna ushirikina huko umeamua kumwachia sasa hivi. Kweli chai upo. Kweli? Ha? Unajua vitu vingine vinachekesha sana. Yaani mimi sasa hivi niko kwenye hot, nipo kwenye penzi paja. Eti mimi nirudi tena kwake. Asahau. Sema nini? Mimi sijala ni kama mzima, kafa kapona, atajijua mwenyewe. Dadangu, mimi sijaja hapa kukaa sana. Si unajua namwahi Beti. Nisije nikaachwa bure, nikaambiwa na mikosi. Mimi naondoka zangu bwana. Tutaonana kesho. Si ndio?
Haya bwana.
Poa.
Mimi sina jinsi.
Haya, ubaki salama.
Msalimie.
Haya, poa. Haya, bye.
Mke wangu. Wow.
Samahani. Nani mkeo? Eh? Nani mke wako?
Leila, na maana umenisahau? Mimi mume wako nimepona. Leila. Leila. Leila mke wangu, yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo.
Hebu nipishe bwana, nipishe nipite, nipishe nipite.
Leila, tafadhali Leila, naomba usifanye hivyo. Kumbuka wema wangu juu yako. Kumbuka mimi ni mume wako. Leila, unakwenda wapi mke wangu?
Hebu niache.
Rudi nyumbani mke wangu.
Niache. Ulikuwa unaniposti kwa rafiki yako, ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa unataka mimi niolewe na rafiki yako ili iweje? Ulikuwa unategemea nini?
Hapana Leila.
Ulikuwa unategemea nini?
Kweli mimi nimekosea.
Eh? Wewe ulikuwa na mkataba na Mungu wewe? Ulijua utakufa? Eh? Au ulijua, au kwa sababu ulijua huna uwezo wa kuniridhisha?
Unanidhihaki? Unazungumza bila tamka.
Unanipiga? Unanipiga mimi?
Hapana.
Umesahau wema wangu wote niliokufanyia? Umesahau kuwa ulikuwa unalala pale, hujiwezi kwa lolote, mimi ndo nilikuwa nakufanyia kila kitu. Leo hii unanyanyua mkono wako unanipiga.
Hapana.
Umesahau upendo wangu wote niliokuonyesha.
Basi Leila, Leila, nisamehe. Nimekosa mke wangu. Naomba nisamehe mke wangu. Nimekosa.
Kwani nimeamini binadamu umeomba kusahau.
Tafadhali. Leila. Hapana Leila.
Unanipiga?
Basi Leila, nisamehe mke wangu.
Sina chochote cha kuongea na wewe.
Leila, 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 Leila.
Niache nini?
Leila, tafadhali Leila. Naomba tuzungumze.
Niache, nishakwambia niache.
Leila, Leila. Tafadhali naomba unisikilize mimi wangu.
Achana na maisha yangu. Siku zote kwenye maisha usifanye maamuzi bila kufikiria baadaye kinachokuja mbele yako, sawa?
Tafadhali Leila, naomba rudi nyumbani mke wangu.
Sina chochote cha kuongea na wewe.
Leila. Leila. Leila.
Karibuni, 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 karibuni. Njoo taratibu, njoo taratibu, njoo taratibu. Karibuni, karibuni, karibuni walimu, karibuni walimu. Toa mkono kijana. Karibu, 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 walimu. Karibu sana.
Mbuya.
Ndio.
Naona kuna mgeni.
Kuna mgeni?
Iko inene.
Ndio naongea shida zako.
Mimi nimekuja walimu, naomba mnisaidie ili niweze kumrudisha mke wangu nyumbani.